Kwa majina mimi naitwa Edward Kashinje Lushu, natokea Tabora, wilaya ya Nzega.
Ndio. Aha. Ndio.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa mazuri aliyonitendea.
Mungu amekutendea nini Edward?
Amenitendea mimi mtume, nilikuwa mganga wa kienyeji, ndiyo,
Wewe ulikuwa mganga wa kienyeji kwa miaka mingapi?
kwa miaka 7.
Unapiga uganga matunguli.
Ndiyo mchungaji, ndiyo.
Aha.
Mwaka 2021 nikachukua leseni langu la uganga, nikaanza kutembea mikoa,
Ndio. Ndio. Kwenda kufanya uganga.
ndiyo, Mwanza, Tabora, Shinyanga. Sasa mchungaji,
Ndio.
kitu ambacho kilichonifanya nifike madhabahu hapa, mwanangu niko hapa na familia yangu, nimekuja ndio, na siku 3 leo.
Ndio. Umekuja na familia yako? Wako wapi?
Wako hapo?
Na mkeo?
Ndio.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Na watoto. Pigia Yesu makofi.
Njoo na watoto wangu.
Eh? Waje wote.
Njoo na watoto wangu.
Ndio watoto wenu.
Ndio.
Mwambie njoo na watoto wetu.
Njoo na watoto wetu.
Ndio. Haleluya. Yuko wapi? Yuko wapi huyu mama?
Huyo kwa ndio.
Anakuja. Tuendelee wakati anakuja. Endelea.
Sasa mtume, kilichonifanya nifike hapa, mamangu mkwe anasali mahali hapa.
Ndio. Ndio. Mama mkwe yuko hapa saizi.
Ndio. Amna, yupo nyumbani.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa mganga, sasa mwanaye akampa mafuta ya upako. Mimi nikadharau kwa vile mafuta tu yanaweza akafanya kazi haya.
Ulipoona mafuta tu kasahira kufanya.
Nikadharau mafuta yanaweza kufanya kazi haya.
Huyu mke wako alipewa mafuta na mama yake.
Alipewa mafuta na mama mkwe.
Okay.
Ila
Akaleta nyumbani.
akaleta nyumbani kwangu.
Ukayadharau.
Nikadharau, nikasema mafuta tu hamna kazi, hawezi kufanya kazi haya.
Haya, tuendelee.
Siku moja bwana, mtoto wangu huyu mdogo ambaye yuko mkononi huyu
Ndio.
akaanza kulia usiku.
Haka katoto kadogo.
Usiku ukifika saa 8 analia sana sana, natumia dawa zote, yani hamna.
Ndio. Ukapiga dawa za uganga nazo zikakataa.
Hamna kabisa. Wakati mimi nategemewa, yani mikoa, yani wanategemea mikoani Shinyanga, Mwanza na Tabora. Kwa mwanangu nikadunda.
Ukadunda.
Nikadunda kabisa. Nikampeleka tena sehemu nyingine kwa waganga wenzangu, na wenyewe akashindwa.
Ndio. Kwa wenzako.
Siku moja mama yake alikumbuka kwamba nimepewa mafuta na mama, hebu ngoja nijaribu kumpaka.
Ndio.
Akampaka mafuta mtoto.
Mtoto.
Ndio. Usiku ule wa saa 8 alikuwa analia, alinyamaza siku hiyo hiyo kimya.
Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
Sasa nikaanza kujiuliza, mafuta tu, ina maana mafuta tu.
Mafuta tu.
I see. I see. Huyu mtu nikampigia mama nikamuuliza, huyu mtu anapatikana wapi? Akaniambia anapatikana Kawe.
Mama mkwe.
Ndio.
Aha.
Sasa namna ya kumpata, anasema unaweza ukajiunganisha kwa redio au skrini. Wakati huo nilikuwa sina skrini nyumbani.
Ulikuwa wapi sasa?
Nilikuwa sina skrini.
Ulikuwa mkoa gani?
Nzega Tabora.
Ndio. Ulikuwa una screen kipindi hicho?
Sina skrini ndani.
Umefanya uganga mikoa yote hata TV una.
Yaani hamna kabisa. Unaona?
Haya bwana. Tuambie.
Sasa mama kaniambia nijiunganishe kwa redio, nikasema mama hamna, siwezi kwa redio, labda nitafute tu skrini. Nikapigia kampuni ya Mobiso wakaniletea sola na skrini, wakaniwekea hapo nyumbani.
Ndio.
Kaanza kujiungamanisha.
Aha.
Siku ya hamna, nikaacha mwezi wa 10 niliacha uganga.
Ukiwa bado mganga. Ulipoona hilo
Nikakataa kabisa uganga, tunguli yote nikachoma moto.
kwa nini ulichoma baada ya kusikiza kwenye TV?
Mtume nilikuwa nasikia kwamba yani amini tu, yani hata nyumbani uweze ukafunguliwa.
Ulikuwa unasikia kwenye redio?
Nika kwenye kuomba familia usiku, amna kwenye skrini niomba kwa
Kwenye redio. Baada ya kuchukua skrini ndio
baada ya kuchukua skrini nikaanza kujiungamanisha, nikachoma vitu.
ukachoma vitu. Pigia Yesu makofi. Aha.
Yaani mtume, kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Yaani mume wangu alikuwa ni mbishi, alikuwa mganga wa kienyeji, ukimwambia haya anakataa.
Aha.
Sasa siku mtoto akaugua sasa.
Ndio.
Nikamwambia mtoto anaumwa, bwana fanya tu madawa hayo ya kienyeji.
Akasema fanya hayo.
Baada hapo basi mimi nikakumbuka kwamba mama kweli alinipaga upako.
Ndio.
Kweli upako unaweza kufanya kweli. Ngoja mafuta yako.
Mafuta.
Haya, nikachukua mafuta ya upako nikampaka mtoto mwingine, nikaa nimemdondoshea mdomoni.
Ndio.
Yaani baada ya hapo mtume mtoto akanyamaza, akaanza na kunyonya, yani pale pale.
Pale pale
Alafu baada ya hapo akawa amejisaidia kamba, mtume ile kamba kabisa ile ya katani ile, sijui ameilasa ngapi.
alijisaidia kamba. Piga Yesu makofi. Aha. Ndio huyu jamaa akaona hii ni nzito kuliko ile, kuliko vitu vyake. Akasemaje?
Akasema sasa kuanzia leo mke wangu, kumbe utamu uko hapa kwa Mwamposa. Twende.
Piga Yesu.
Yuko hapa.
Yuko hapa Yesu.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Pokea.
Amen.
Oh.
Yes.
Sema ayaya.
Ay, ay, ay.
Mama akasema utamu uko wapi?
Baada ya hapo mume wangu akasema, kumbe hivi mtoto wangu amenyamaza sasa hivi, na hii kamba imetoka wapi? Imetoka tumboni. Ehe.
Alijisaidia hapo hapo.
Alijisaidia hapo hapo. Sasa baada ya hapo akasema, mama watoto, fanya la maana, twende kwenye utamu wa Yesu kwa Mwamposa Dar es Salaam.
Ganga asalimu amri kwa Yesu. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Pigia tena Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nimekuja kuchoma.
Haya.
Baada hapo mtume, wakati umepata mwaliko wa kwenda Dodoma, mtoto wangu huyu hapa nimekuja naye akaleta vitisho tena shetani.
Ndio. Ha? Yupi?
Huyu hapa wa kike, huyu hapa.
Aha.
Nataka kuleta vitisho usiku, analia sikio linauma. Nikamwambia tulieni, dawa yenu hii hapa. Nikachukua mafuta nikamwekea kwenye sikio.
Aha.
Alinyamaza kabisa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada hapo mtume, nikaona jambo la kumshukuru Mungu, niende nikamshukuru Mungu. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea.
Kwa uponyaji wa familia yako.
Na fungu la 10 niko na familia yangu hapa. Fungu la 10 nimekuja kutoa mtume na
Umeleta na fungu la 10 kwa Mungu.
kwa Mungu.
Liko wapi?
Ile hapa mtume.
Weka hapa mbele. Weka hapa.
Fungu la 10
Ili fungu la 10 na hii shukrani yako weka hapa.
na hii hapa shukrani yangu hii. Ndio.
Haleluya. Unapenda tena uganga?
Amna, nimeacha tangu mwezi wa 10, nimeacha kabisa.
Tako mwezi wa 10.
Nimeacha kabisa.
Sasa hii familia kupitia mamako yuko wapi sasa?
Now this family.
Mama yako aliyekupa mafuta yuko wapi?
Yaani mamangu sasa hivi yuko kama hapa kwenye ibada ya kuja.
Yuko Kahama. Na hii mlimvisha nini mtoto?
Yaani ndio jadi yetu tu ya Kisukuma chetu.
Ilikuwa jadi. Sasa mtoe hiyo hata jadi. Ni sawa eh? Yeah, sawa. Na jadi. Jadi ya wapi? Haleluya. Vitu vingi jadi vinakuwa na ma connection. Angalia zilizo njema, lakini fuata mema, achana na mabaya. Weka hapo chini. Yeah? Unasema? Una shukrani na wewe. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Yeah? Unaitwa naga nani? Unaitwa naga nani? Hajui. Aha.
Mpaka Kirugo, msemeshe Kiruga, Kisukuma chetu huko.
Ndio anajua.
Ndio anaelewa, ila Kiswahili hamna lolote.
Huyu.
Hakuna haja ya mambo ya jadi sio ya nini, si ndio?
Kweli mchungaji, kweli kabisa mchungaji.
Kweli kabisa.
Nimeacha uganga tangu mwezi wa 10, nikasema mke wangu tutafute nafasi tusubiri siku ya keki tukale keki ya upako.
Twende. Ndio mmekuja kula.
Tumekuja kula keki ya
Pacha mtume na hamu kweli, na hamu kweli nizae watoto watatu.
Unataka mapacha? Mapacha?
Mapacha kabisa.
Kwani una watoto wangapi sasa?
Na watoto 6, lakini nataka tena leo.
Una watoto 6. Hongera sana. Hey. Wow. Wapigie makofi Wasukuma. Wow. Na kuombea mama ukazae.
Amina. Sasa mtume, pamoja na mtoto wangu huyu, mtoto wa wifi yangu, na yeye hajawahi kabisa kupata mtoto.
Huyo ameolewa
Ameolewa miaka 9 hajapata mtoto.
miaka 9, ameolewa huyo.
Lakini hajapata kupata mtoto mtume.
Unaitwa nani? Nani?
Lea.
Una miaka 9 kwenye ndoa.
Ndio.
Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
15.
15. Okay. Haya, maana nilikuwa nauliza kwa sababu naona umri wake. Haleluya. Ilikuwa hivyo huko ilitokea, sasa huwezi kureverse. Si ndio? Tumuombee apate watoto, tusimuombee? Kwenye ndoa yake lazima azae. Si ndio? Mume yuko.
Ndio yuko.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Oh. Huyo anaonekana kama mwimbaji wa injili, mwimbaji wa injili. Ninakubariki kwa jina la Yesu, nuru yako ikang'ae. Inua mikono yako juu. Sasa mtakuwepo kwenye ibada ya mafuta upako Jumapili.
Tutahudhuria tu tukiwa nyumbani.
Mlikanyaga mafuta mkiwa nyumbani?
Tutakanyaga tu.
Mnakanyagiaga nyumbani? Uganga umekwisha. Nyosha mikono juu. Kazi ya uganga imekwisha. Asili ya uganga out. Lete mikono. Lete mikono. Paka kwenye miguu. Ninafuta laana za uganga zote zimeharibiwa na maagano yake na kila vibali vyake. Jesus name, mtoto umebarikiwa, atukuzwe Mungu aliyekuponya. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Mighty name of Jesus, laana za uganga zimevunjwa. Umebarikiwa tumbo lako. Mwakani majira kabla hayo utabeba mimba mwaka huu ya watoto mapacha watatu. Mwakani majira kabla hayo utazaa watoto mapacha watatu. Utazaa, mkeo atakuzalia watoto mapacha watatu. Naachilia baraka juu ya watoto hawa. Mtoto na kubariki utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nataka ng'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Mighty name of Jesus. Kila nila, kila uchawi out, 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 out. Achia maisha yake. Haraka. Haraka. Achia nyota yake, achia uzazi wake, achia ndoa yake. In Jesus name, kila giza, kila uchawi, toka na usirudi tena.
Watoto mapacha watatu.
Na wewe watatu.
Ndio.
Nyosha mkono wako juu. Nimefungua tumbo lako na wewe utabeba watoto mapacha na utazaa mwakani majira kabla haya. Pokea mapacha watatu. Amen.